Nataka niseme jambo moja, Mheshimiwa Rais. Taasisi za fedha ambazo haziko tayari kuingia kwenye huo mwelekeo wa kuipatia sekta ya kilimo riba ya single digit, hatutofanya nao kazi sisi kama wakulima. Mheshimiwa Rais, haiwezekani tunauza korosho, turnover ya 500 billion inapita kwenye benki overnight, wanavolala nazo hizi fedha they make money. Kwa hiyo sisi, atakayetoa riba inayoendana na sekta ya kilimo ataenjoy biashara za kilimo. Ambaye hatotoa riba zinazoendana na sekta ya kilimo hatoenjoy biashara ya kilimo. I mean business and this is our position. Mheshimiwa Rais, haukuishia hapo, umetuongezea mtaji kwenye benki yetu ya kilimo. Nakushukuru sana. Na mimi nimemwambia ndugu yangu DG wa Tanzania Agricultural Development Bank, kisera kazi yake yeye ni kutoa riski zilizoko kwenye sekta ya kilimo. Tutamtumia yeye kwa ajili ya kuzipa dhamana taasisi za benki za kibiashara ili wakulima wasiokuwa na dhamana wakopesheke kirahisi katika taasisi za fedha. Mheshimiwa Rais, zipo sekta ambazo ni quick win kwetu kutupatia fedha. Mojawapo ni sekta ya horticulture. Mheshimiwa Rais, sekta ya mboga mboga na matunda, na mimi naomba wale vijana ambao wanajihusisha na sekta ya kilimo na hasa sekta ya mboga mboga na matunda wasimame, walioko humu ndani, wale wanaongozwa na Tabwa. Yes. Mheshimiwa Rais, sekta hii inakuwa kwa wastani wa asilimia 7 mpaka 11, ndio the fastest growing sector kwenye agriculture, lakini ina changamoto. Moja ya changamoto, Mheshimiwa Rais, ni logistic. Na sisi kama wizara, na mimi nakushukuru wewe kwa maelekezo uliowapa TPA na uliowaelekeza kututengenezea ushoroba wa Green Belt katika bandari ya Dar es Salaam ili mazao yetu yaweze kwenda bandarini na kuingia kirahisi, ili yaweze kuingia kirahisi kwenda bandarini bila matatizo yoyote. Mheshimiwa Rais, kwa mwaka ujao wa fedha tutajenga what we call common use facility, senta tatu kwa ajili ya kupack, kusort na kugrade mazao ya horticulture ili yaweze kuwa exported yakiwa yameandikwa produce of Tanzania na yaweze kwenda mbele. Mheshimiwa Rais, leo dunia inakabiliwa na changamoto. Kuna changamoto ya pembejeo kwa maana ya fertilizer. Mheshimiwa Rais, bei ya mbolea katika soko la dunia imekuwa imepanda kwa zaidi ya asilimia 300. Mheshimiwa Rais, nataka nikuombe Mheshimiwa Rais kupitia hapa, kwa kuwa uliwaagiza Benki Kuu watenge trilioni 1 kwa ajili ya sekta ya kilimo, Mheshimiwa Rais, nakuomba bilioni 150 tuiweke kwenye commercial banks as a security na tuanze kutoa ruzuku ya mbolea kuanzia mwaka ujao wa msimu wa kilimo. Mheshimiwa Rais, mimi nakuahidi fedha yako haitopotea, itakuwa revolving model, itazunguka. Tumefanya majaribio kwa maelekezo yako, tumetoa ruzuku kwenye korosho. Mwaka huu zao la korosho limeongezeka kwa tani 40,000 baada ya kuwapa wakulima pembejeo bure. Tumefanya kwenye pamba mwaka huu tumetoa pembejeo zenye thamani ya bilioni 56 kwa ajili ya msimu unaokuja. Mheshimiwa Rais, nakuomba mama yangu, naomba bilioni 150 nitaiweka kwenye commercial bank atakayekubali kufanya kazi na sisi. Tutaiweka as a security, halafu tutatoa subsidy kwenye mbolea kwa wakulima wote wa nchi hii ili kupunguza gharama ya mbolea. Mheshimiwa Rais, na mimi nakuahidi hela yako haitopotea, na kuomba kila msimu ukiisha niambie Hussein, naomba bank statement ya collateral account yetu kama hela yako itakuwa imepotea. Hela yako ita revolve na itarudi, Mheshimiwa Rais.